Karibu.
Asante.
Karibu.
Kaka, habari?
Salama, habari?
Safi za hapa.
Salama, karibu.
Nahisi tumbo linaniuma.
Tumbo eti?
Eh,
Umeanza lini?
nimeanza jana.
Jana.
Eh, jioni.
Umetumia dawa yoyote kabla ya kuja hapa?
Hapana.
Okay. Pole.
Asante. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji dawa za maumivu.
Dawa za maumivu. Vipi, umejaribu kwenda kwa daktari labda kufanya check up?
Hapana bado.
Okay.
Eh.
Sawa. Sasa kulingana na hali yako, hutakiwi kunywa dawa ovyo ovyo.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Nitakupa hizo dawa za maumivu, lakini hakikisha unakwenda hospitali ukapimwe ili wakupe dawa iliyo sahihi.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Karibu sana. Sasa haya, hii hapa, hakikisha unakwenda. Sawa?
Sawa. Sawa, nashukuru.
Haya, asante. Pole.
Sawa. Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu, karibu.
Samahani.
Naam, bila samahani.
Wewe ndio mtoa huduma hapa?
Ndio, ndio.
Nimependa biashara yako.
Wow, asante. Karibu.
Sasa kaka,
Naam.
mimi naitwa Gwabo.
Babo.
Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Dr. Peter.
Yeah.
Yes.
Jina zuri. Samahani kama utajali.
Hakuna shida, karibu nikusaidie.
Nimependa biashara yako, ningependa tujiunge pamoja.
Nataka kujiunga kwenye biashara.
Yeah.
Naona biashara kama hii?
No, tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Ase. Sawa, kama ni biashara nzuri tunaweza tukaangalia namna ya kufanya, tukafanya. Ni biashara gani hiyo?
Utaijua tu tutakapopeana mawasiliano, kama utajali unaweza ukanipa namba zako za simu.
Namba yangu.
Yeah.
Okay. Hamna shida. Unatumia laini gani?
Weka laini yoyote tu ambayo utataka.
Okay. Hii hapa namba yangu.
Asante. Kwanza nikakupigia muda wote.
Full time. Si masuala ya biashara.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie amani. Karibu.
Sofia. Sofia. We Sophie. We Sophie. Sofia. We Sophie. Sofia. Ni saa 9. Ah! Sofia.
Mume wangu.
We Sofia, sasa hivi saa ngapi?
Saa 9 mume wangu.
Sofia, saa ngapi sasa hivi?
Saa 9.
Mara ngapi nimekuzuia?
Mume wangu
Nimekuzuia mara ngapi?
nilikuwa nasikia tumbo linaniuma nikaenda kufuata dawa mume wangu.
Wapi?
Nilikuwa nimefuata dawa.
Ninaomba chakula.
Mume wangu sijapika.
Ninaomba chakula.
Nilikuwa naumwa mume wangu.
Naomba chakula.
Naomba unisamehe tu mume wangu, napika tu haraka haraka.
Fanya hivyo.
Sawa.
Afu wewe Sofia. Nasema hivi. Hebu njoo hapa kwanza. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Sitaki maswala ya wewe una kweli? Naomba chakula, naomba chakula. Naomba chakula hebu.
Simu. Wewe una kwenu? Haya, ninaondoka. Ninaondoka nakwambia. Wewe Sofia. Ninasikia sasa. Ninaondoka, nikirudi naomba chakula. Tayari. Ninaondoka.
Poa.
Niambie jamangu.
Aisee, vipi?
Safi kabisa.
Hatuonani? Kwa kweli hatuonani, sema.
Kitu
Shida ni nini?
majukumu ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nakumbwa na changamoto nyingi kifamilia. Yaani nimeshindwa namna jinsi ya kufanya.
Najua tu changamoto zako ni kuhusu yule mwanamke wako.
Ni kweli hayo pia napitia, ila sijapata mwanga ni namna gani, yani namna gani mimi nitaweza kufanya.
Eh? Sidhani kama sidhani jamaa yangu.
Yaani ninashindwa, nifanyeje?
Sawa.
Yaani nifanyeje kwa kweli? Sema nisaidie kitu.
Sidhani nitakusaidia ndugu yangu. Unajua wewe ni rafiki yangu sana.
Ni kweli.
Tena wa muda.
Ni kweli kabisa sema.
Na sidhani kama
Hilo mimi nalikubali.
sawa kabisa. Na sidhani kama kuna changamoto ya tofauti na mke wako.
Ni kweli kabisa. Sina changamoto nyingine yoyote ile.
Sasa mimi cha kukushauri ndugu yangu, wanawake wapo.
Ndio.
Tena mimi naona kama pale ulijichanganya tu kuoa.
Huyu mwanamke.
Wewe unaenda kuchagua mwanamke au uliozeshwa na wazazi?
Huyu mwanamke kwa kweli ni mtu tu tulikutana naye ila
Fanya kitu kimoja. We timua yule mwanamke. Mimi na imani kabisa utapata mwanamke mzuri.
Sema wacha mambo yako bwana hayo.
Sio na niache, ndo nakwambia sasa nakutana.
Sema unasema ukweli, mimi ni mtimu.
Ndio, we timua mwanangu.
We.
Mimi nakwambia ukweli.
Nitapata mwanamke
Tena mzuri. Yaani tena unajua mzuri? Mzuri sana mwanamke utapata. Fanya hivyo.
Basi nimekuelewa sema.
Haina noma.
Mimi nafanya hivyo. Mimi namtimua. Mpaka yani mguu huu namtimua. Sema mimi nakukubali.
Haina noma.
Sasa sikia.
Mimi niko hapa maskani yangu hapa nimetulia.
Wala sikia. Hii hapa mimi ishi nayo hii. Wewe ishi nayo. Mimi naenda, sawa?
Haina noma.
Sema tutaonana. Nipe nzito mwanangu.
Poa poa.
Mimi nasema.
Haya poa.
Samahani kaka, nadhani utakuwa unikumbuki, ila mimi ndo ile dada niliyekuja ofisini kwako hapo nikaomba namba yako.
Ah, okay, karibu.
Nilikuwa naomba appointment na wewe tuonane kama hutajali.
Tuonane muda gani?
Muda wako tu, kwa sababu mimi siko busy sana, nahitaji muda wako.
Okay, labda mimi na muda wa saa 11 hivi.
Saa 11?
Jioni?
Ndio nitakuwa niko free.
Basi nitakutumia location alafu utanikuta nitakapokuwa.
Okay, sawa sawa. Asante.
Wewe Sofia. Sofia! Hebu njoo hapa. Sogea hapa. Nisikilize, sawa? Unasikia? Naomba unielewe. Mpaka sasa hivi shida humu ndani. Hii mimba si yangu. Hakuna haja ya kufanya usafi hapa. Wewe una kwenu? Naenda kwenu kiusalama. Sitaki dharau. Sitaki dharau, sitaki dharau. Mimi sitaki dharau. Nakuomba. Ninakuomba Sofia, sitaki dharau. Kwa kweli.
Wangu nini tena jamani asubuhi hii? Jamani ugomvi.
Nasema hivi, sitaki dharau.